Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, inshallah hapa unapomuona kijana huyu leo yupo katika safari kuelekea nchini Saudi. Lengo kubwa ni kufuata kule ni kusoma Qur'an tukufu, Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah kuna baadhi ya maswali watu kumuuliza, atujibu inshallah. Sheikh Ali.
Naam, safi bwana.
Vipi Sheikh? Kwema. Alhamdulillah. Sasa vipi Sheikh, kwa nafasi hii uliopata, wajisikiaje kwanza wewe mwenyewe kama wewe?
Mimi kama mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza najisikia vizuri, nina furaha kwa sababu cha kwanza nilikuja Daarul Ma'arif BAKWATA makao makuu hapa kwa Mufti kusoma chuo, nije nisome, si unajua elimu yetu hii kusoma, lakini ndo nikapata bahati hii kwamba niende nikahifadhi Qur'an South Africa.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, nashukuru sana.
Inshallah. Na vipi sisi tuliobaki hapa tunasi vipi inshallah?
Nyinyi wanafunzi wenzangu mnaobaki hapa, cha kuwasihi nyinyi, chuo kwanza kina taratibu zake, sinafahamika.
Naam.
Cha kwanza watu wafate sheria za chuo, kila kitu kilichowekwa chuoni wafate, alafu mwongozo, wawe na subra, kwa sababu nafasi zipo nyingi, na hapa ni BAKWATA makao makuu, nafasi zipo nyingi sana. Kama unavyojua kuna nafasi za kwenda Morocco, Misri na nchi nyingine kadhalika, nafasi zipo nyingi sana. Kwa hiyo kuweni na subra, kwa sababu kila jambo Mungu ndo anapanga, na nyinyi nafasi zipo inshallah. Sio lazima eti uende ukahifadhi Qur'an, nafasi zipo nyingi sana kwenye kutafuta elimu.
Inshallah. Na vipi shehe kuhusu uendapo inshallah watu wa nini?
Mimi ninakoenda, kusema kweli, ninachoahidi mimi nitaenda kujitahidi kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atanijalia. Kama kaweza kunijalia kupata bahati hii, basi na imani ataendelea kunijalia kwamba nifanye vizuri katika tahfidhi al-Qur'an.
Inshallah. Basi inshallah tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afikishe salama na lengo lolifuata huko likatimie inshallah.
Amin. Basi inshallah.
Inshallah.
Inshallah.